Wiki kadhaa zilizopita, huyu ni miongoni mwa wananchi ambao tuliwafanyia mahojiano kuhusiana na kutoonekana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Alizungumza mambo mengi sana ikiwemo kutibiwa kwa mdogo wake katika ile operation ambayo aliifanya Mheshimiwa Paul Makonda. Tunaelewa vema aliita madaktari na wagonjwa rukuki walijitokeza. Sasa huyu alikuwa ni mnufaika mmojawapo na alieleza kwa masikitiko makubwa sana taarifa zilizokuwa zikienea hizi na zile kuhusiana na Makonda, namna ambavyo zilikuwa zikimchoma. Sasa leo tumekuja tena kuonana naye na kama ambavyo mmeona tayari Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameonekana tena. Kaka, habari za siku mbili tatu?
Salama salama boss, habari za kwako?
Ni njema tu za toka wiki mbili zilizopita.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, tunaendelea vema kabisa hapa kwetu. Tuko vizuri.
Sawa. Ulieleza masikitiko yako kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusu Makonda. Leo tarehe 16 Agosti mwaka 2024 ameonekana akikagua uwanja wa ndege Arusha Kisongo. Habari za namna hii unapozipokea unajisikiaje?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu na kwa kuwa mmeniambia nyewe saa hizi, kwa sababu mimi bado siamini. Nilikuwa kila siku nikumuomba Mungu mjue mkuu wa mkoa wetu yuko wapi, jembe la mkoa, jembe la wananchi. Sasa baada ya kufika nyewe nimefurahi kupata hizo habari, hata kama iko Kisongo. Mimi ni mtu wa Kisongo hapa, sijamuona kama amekuja airport pale uwanja wa ndege. Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini bado mimi moyo wangu sijalizika mpaka nimuone mwenyewe kwa macho yangu, hata msafara wake nione Makonda yuko ofisini kwake au kweli ni mambo ya mtandao tu kama tulivyokuwa tunaambiwa.
Basi mimi nakuthibitishia kwamba Makonda tayari ameshaonekana na ana afya njema kabisa. Ameonekana akikagua uwanja wa Kisongo na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa maana hiyo ni kutoe hofu kama ambavyo ulikuwa ukieleza hapo awali kwamba una manunguniko kuhusiana na kile kilichokuwa kikiendelea. Habari hizi unazipokeeje? Nauliza kwa mara nyingine tena.
Napokea kwa furaha, ingawa nilikwambia sawa, kwa sababu mmetuambia na mmekuja hapa mmenieleza, ila mimi kwa macho yangu sijamuona na nimesikia kwenye mtandao tu kwamba alikuja leo asubuhi, alikuja Kisongo, sijamuona mimi kwa sababu ningemuona ningefurahi sana, japo kwa mnanithibitishia nyinyi kama waandishi wa habari. Namshukuru Mungu, ingawa mimi natamani hata ningekuwa na uwezo niende kwenye ofisi yake nimuone live, kwa sababu ni mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nimesaidiwa na Makonda, na ndio maana nilikuwa yani hata sina hata raha nyumbani.
Sawa, hilo ni kuahidi tu kwamba tutakupa ushirikiano na ikiwezekana hata kufika kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha, basi tutafika ili walau kama tutabahatika tutamkuta, basi umuone kwa macho yako, lakini kama tutabahatika, nafikiri taarifa tu za ofisini kwake wakithibitisha tu kama yupo, moyo wako utatulia tuli. Ni imani yangu itakuwa hivyo.
Hilo nashukuru na namuombea Mwenyezi Mungu kama nilivyokuwa naendelea kumuombea wakati angali sijamuona, ila namuombea afya njema na kazi njema, aendelee kudumisha amani na utulivu hapa Arusha, kwa sababu Arusha kulitulia na tulipata msaada wengi, na ndio maana nafurahi saizi ulivyoniambia, na naomba kwa nyote waandishi wa habari, kama itawezekana sehemu yoyote ile, hata mheshimiwa mkuu wa mkoa nimuone, nimpe pole zake, nimpe na asante yangu, kwa sababu alinisaidia mpaka mdogo wangu yuko vizuri saizi, anaendelea na majukumu yake.
Unawaambia nini wale ambao walikuwa wakizusha kwamba mkuu wa mkoa amepewa sumu, mkuu wa mkoa yuko katika hali mbaya, kwa sasa ameonekana na ana afya njema? Unawaambia nini
Bado siongei hayo kwa sababu sijamuona mwenyewe na sijathibitisha bado, lakini kuna jambo tutakuja kuongea baada ya kumuona mwenyewe kwamba mkuu wa mkoa, hata kama nimemuona hapa Arusha, hata kama nimemuona wapi, nithibitishe kabisa kama anavyopitaga yeye mwenyewe na wananchi, kwa sababu kila sehemu akienda wananchi wanamzuia, ili niongee sasa ninachotaka kuongea kuhusu wale wanafiki. Maana wale tunawaita wanafiki ni wanafiki kwa sababu wakimuona mtu anaendelea na kazi zake vizuri wanaleta unafiki kwenye jiji letu la Arusha hili.
kwa haraka haraka wakisema wanawabadilishia mkoa wa Arusha mkuu wa mkoa? Kwa hii Tanzania, kwa wakuu wa mikoa waliopita na waliopo sasa, ungeweza kumchagua nani aje avae viatu vya Paul Makonda ikitokea siku moja anatolewa hapo Arusha anaenda sehemu nyingine, ama anaingia kwenye shughuli zingine, nani kwa haraka haraka unaweza ukasema huyu viatu vya Paul Makonda vinaweza vikamwenea?
Baba bado sijamuona. Ingawa amekaa siku chache Arusha hapa, lakini nimemuona jembe, bado sijamuona tofauti yake. Na mimi namuombea Mungu na namuombea Mheshimiwa Rais ile jembe atuachie akae mpaka siku ya kustaafu mwenyewe, kwa sababu nadhani jinsi tunavyoenda Arusha saizi, Arusha saizi inakuja kuwa na amani njali yangu. Inakuja kuwa haina noma kabisa Arusha saizi. Kwa hiyo naomba tu Mheshimiwa Rais anisikie na kama hizi taarifa zitamfikia kwamba kwa leo sitaongea mengi kwa sababu bado sijamuona mimi, ingawa nimemuona kwenye mtandao tu kama nilivyoona kwenye mtandao, lakini bado sijadhibitisha mwenyewe live. Ila wanafiki nitakuja kuwaambia.
La mwisho kwa Makonda ambalo unatamani kumwambia na akusikie.
La mwisho ni kumwombea, na ninachotaka kumwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Makonda, Mungu yupo na wanafiki watazidi kuwa wanafiki tu. Mimi namuombea amani na namuombea kazi njema na afya njema.
Asante sana kwa time yako brother.
Haya, nashukuru.
Makonda tunaelewa vema aliita madaktari na wagonjwa rukuki walijitokeza. Sasa huyu alikuwa ni mnufaika mmojawapo na alieleza kwa masikitiko makubwa sana taarifa zilizokuwa zikienea hizi na zile kuhusiana na Makonda, namna ambavyo zilikuwa zikimchoma. Sasa leo tumekuja tena kuonana naye na kama ambavyo mmeona tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameonekana tena. Kaka, habari za siku mbili tatu?
Salama salama boss, habari za kwako?
Ni njema tu za toka wiki mbili zilizopita.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, tunaendelea vema kabisa hapa kwetu. Tuko vizuri.
Sawa. Ulieleza masikitiko yako kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusu Makonda. Leo tarehe 16 Agosti mwaka 2024 ameonekana akikagua uwanja wa ndege Arusha Kisongo. Habari za namna hii unapozipokea unajisikiaje?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu na kwa kuwa mmeniambia nyie saizi, kwa sababu mimi bado siamini. Nilikuwa kila siku nikimuomba Mungu mjue mkuu wa mkoa wetu yuko wapi, jembe la mkoa, jembe la wananchi. Sasa baada ya kufika nyie nimefurahi kupata hizo habari, hata kama iko Kisongo. Mimi ni mtu wa Kisongo hapa. Sijamuona kama amekuja airport pale uwanja wa ndege. Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini bado mimi moyo wangu sijalizika mpaka nimuone mwenyewe kwa macho yangu, hata msafara wake nione Makonda yuko ofisini kwake au kweli ni mambo ya mtandao tu kama tulivyokuwa tunaambiwa.
Basi mimi nakuthibitishia kwamba Makonda tayari ameshaonekana na ana afya njema kabisa. Ameonekana akikagua uwanja wa Kisongo na mambo yanakwenda vizuri kabisa. Kwa maana hiyo ni kutoe hofu kama ambavyo ulikuwa ukieleza hapo awali kwamba una manunguniko kuhusiana na kile kilichokuwa kikiendelea. Habari hizi unazipokeeje? Nauliza kwa mara nyingine tena.
Napokea kwa furaha, ingawa nilikwambia sawa, kwa sababu mmetuambia na mmekuja hapa mmenieleza, ila mimi kwa macho yangu sijamuona, na nimesikia kwenye mtandao tu kwamba alikuja leo asubuhi, alikuja Kisongo, sijamuona mimi kwa sababu ningemuona ningefurahi sana, japo kwa mnanithibitishia nyie kama waandishi wa habari. Namshukuru Mungu, ingawa mimi natamani hata ningekuwa na uwezo niende kwenye ofisi yake nimuone live, kwa sababu ni mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nimesaidiwa na Makonda, na ndio maana nilikuwa yani hata sina hata raha nyumbani.
Sawa, hilo ni kuahidi tu kwamba tutakupa ushirikiano na ikiwezekana hata kufika kwenye ofisi za mkuu wa mkoa wa Arusha, basi tutafika ili walau kama tutabahatika tutamkuta basi.